Itakuwa starehe zaidi tudunde dhuhuri hii, na ni kwamba nyota anayeibuka Harry Kappa alimbwaga bingwa mtetezi Eric Demon Ngige mabao 3-1 katika ukumbi wa KCB Sports Club Ruaraka na kushinda mchujo wa Nairobi wa kufuzu mashindano ya kimataifa ya eLigue1tour. Kappa na Demon pamoja na Jojo Dipei aliyemaliza watatu na Luonyi Fox Tiet aliyefuzu moja kwa moja walijikatia tiketi ya kushiriki mchujo wa kitaifa ambao utafanyika tarehe 23 hapa jijini Nairobi. Washindi wa kitaifa wataiwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ambayo yatafanyika Aprili 18 mwaka huu jijini Paris, Ufaransa, huku kitita cha shilingi milioni 1.2 kikishindaniwa. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alihudhuria mchujo huu wa Nairobi.
Tukaze zaidi kama Wakenya kwa sababu serikali yetu ya Kenya ina nia sana ya kuhakikisha kwamba wale ambao wana talanta kwa mambo ya sports pia wanasaidiwa, watuletee heshima na pia wenyewe wajijenge vilivyo.